Wenye nimeona kijana yao ama kijana huyo ni kijana yao na tena ni kijana wetu kama sisi wa Kenya, lakini haswa kama Nyanza, huyo kijana anajiita Albert Ojwang. Nimeona viongozi wa Nyanza, most of them hakuna ile mdomo hata wanapiga. Mtu tu tuseme ni mtu mmoja aliongea, but kwanga aliongea, lakini mimi nilichukulia tu ameshaongea. Lakini kuna mtu amepata ile mwanya ya kuongea hata kuliko sasa wa viongozi wa Nyanza, Rigathi Gachagua. Unapata Rigathi Gachagua saa hii kila mahali anaenda, yeye ndiye amechukua jukumu ya kuongea maneno ya Gilbert Ojwang. Lakini viongozi wa Nyanza wale wanapiganga mpaka wakiwa kwa parliament, wakina wanaitwa nani? Millie Odhiambo, wakina Millie Odhiambo, wakina Gladys Wanga wenye wanaongeanga, lakini saa hii waongee wamenyamaza. Saa hii ni kujifanya wanalia, lakini hakuna kitu wanaongea. Lakini unapata Rigathi Gachagua kutoka Mount Kenya, yeye ndiye amechukua hiyo njia sasa kukua kama ni ya politics. Lakini viongozi wenye wanaongeanga kwa parliament, Kiingereza yote mpaka inawatoka. Sasa hakuna kitu wanaongea saa hii. Wametime ile wakati wa matanga ama ile wakati watazika ndio waende waongee yao yote iwatoke. Mimi sitoki Nyanza, lakini mwacha niwaulize viongozi wa Nyanza, shida yenu inakuanga nini? Kuna muuaji mwingine hapa aliuliwa, alipigwa hapa risasi, sijui anaitwa MP mgani huyu mwenye alipigwa risasi huyu, Gondo, usijui Gondo Were, alipigwa hapa risasi. Wao viongozi wakaongea wakaongea wakaongea, lakini Albert Ojwang hakuna kiongozi anaongea. Ndio nimekuja kugundua viongozi wa Nyanza wanapenda muuaji kuliko mtu mwenye si muuaji. Aswa Millie Odhiambo, Gladys Wanga. Hii ndio nakwambia, hii group, hii ni group ile inafurahisha Raila Amolo Odinga kuliko kufurahisha wananchi wao. Mimi unapata ukikuja nani, ukipata huyu Mkamba anajiita nani? Huyu Mkamba Kalonzo Musyoka. Akiamka asubuhi Albert Ojwang. Ukikuza ukiangalia wakina Sifuna, watu kutoka Western ndio wanaongelea maneno ya Albert Ojwang, lakini viongozi wa Nyanza wenyewe hakuna kitu wanaongea. Wao wamenyamaza tu. Kazi yao Raila kama ameshawaambia kunjeni mkia na mkuje na mnyamazia hapo. Ndio kuna mjinga mwingine kutoka huko, alitoka sijui alitoka Somalia, sijui alitoka Ethiopia, anajitanga Junet Mohamed. Ndio unampata yeye sasa ndio wa kuincite na kusema ati maisha ya mtu mmoja. Ndio kwa sababu niliambia Waori, niliambia Wajaluo, huyu Oria inafaa arudishwe Somalia ama mrudishe wapi? Ethiopia. Huyu mtu mmjui. Hakuna venye kiongozi mtu wake amekufa. Ni mara ngapi nikirudi nyuma, mara ngapi Ruto amekuwa hapa Homa Bay? Amekuwa Homa Bay siku gani? Madaraka Day. Hatujamaliza hata tukumaliza wiki mbili. Albert Ojwang amepatikana wapi? Central Police Station ameuliwa. Unapata sijui ni women rep wa Homa Bay. Ati sasa ndiye anaenda mochari kumuona akilia. Bwana viongozi wa Nyanza, wacha niwaambie, msibebe Wajaluo ujinga. Nyinyi ni viongozi, ninaambia maraia Wajaluo, hao viongozi wenyu wasiwabebe ujinga bwana. Vitu zingine waambie ukweli. Ukiangalia watu, nikirudia Millie Odhiambo, huyu mama akianza kuongea kwa parliament, unafikiria parliament itapasuka hapa aende mbinguni. Lakini sasa wako wapi? Hawaongei, wamenyamaza. Sasa hii Rigathi Gachagua amepata mwanya ya politics. Sasa hii ndiye anaongea. Mpaka Rigathi Gachagua anasema ati mapolisi wanatumika. Na mimi nikiuliza Rigathi Gachagua, ukiwa na William Samoei Ruto, saa 11 ulikuwa unaingia State House, vijana waliuliwa kwa street. Ni nini umeona kwa wananchi saa hii ya maana yenye unaweza watetea, na ile wakati huku unawatetea walikuwa wanauliwa? Ndio kwa sababu mimi nasemanga, nikirudia, mimi sinanga kiongozi. Kiongozi mimi mwenyewe najua, mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe vile natembea. Juu hata saa hii Ruto wakinitumia nini hapa, nikishikwa nikiuliwa, muita, sina shida. So mimi swali yenye napaki kwa wananchi wenye mnaona huyu kiongozi ni mzuri anawatetea, mumuulize ile wakati alikuwa kwa serikali, mbona hakuwa anawatetea? Mlikuwa mnauliwa. Hii wakati ya majensi wakipatikana Kware, huyu kiongozi alikuwa.
Saila alitolewa ndiye akakuja akaanza kusema ukweli. Wenye walikuwa wanapiga mdomo walikuwa nini? Hawa nini wa ODM. Lakini sasa hivi wako kwa serikali, hakuna kitu wanaongea kwa Albert Ojwang. Mwenye anaongea ni Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. Mimi naambia viongozi wa Nyanza, msitumie ile ujinga yenye mko nayo ati mkue mko kwa serikali na saa ile watu wenyu ndio wanaumia. Sasa hiyo huwezi ukaamuka asubuhi mtu ameuliwa na ameuliwa kwa nini? Kwa kaunti yako. Wewe ndio huyo umetoka huko umenyamazia tu. Gladys Wanga hata sijui anaongea. Gladys Wanga sasa haongei. Jovius yeye anajua boyfriend wake ako pale State House, hakuna kitu atamkataza. Sasa amenyamaza. Millie Odhiambo anaongea, anakuja anapima pima hata akili, anakuja ananyamazia. Juu mimi narudia nikiambia Wajaluo, ule mtu mwenye ako na mtoto na anajua uchungu wa mtoto ndiye anaweza ongea na asikie uchungu. Lakini mtu kama Millie Odhiambo, unajua hawezi kuongea juu ya nini? Hana bwana, hana mtoto. So yeye hana hata shida. Juu angekuwa na mtoto sasa angekuwa anaongea. Lakini hawezi akaongea. Lakini ukimwambia enda kwa parliament upige meza atapiga. Hii ndio grupu yenye nakwambiaga ni ile ya kina Gaucho. Viongozi wa Mount Kenya, viongozi wa Nyanza wenye walikuwa kitambo walienda wapi? Viongozi wa kitambo walienda wapi? Ndio saa hii majokopai ndio wako sasa Nyanza.
Nakwambia mi hata jioni siwezi.
Eh? Juzi mimi narudia hao viongozi tumeona hapa nani? PK Salasya anapigwa. Mtu mwenye aliongea mjinga wa kwanza alikuwa Millie Odhiambo. Alisema aje? Ati nani hana mtoto? Na nimeona jana sasa nani PK kumprovia ako na mtoto, alionyesha kwa mitandao. Kama mtoto kamezaliwa. Lakini wao huna mtoto, huna bwana, lakini unaongea kwa watu.
Nikuulize, lens ni do ngapi? Lens ya hii simu
Ndio kwa sababu Albert Ojwang ndio yeye ameuliwa, hakuna kiongozi anaongea.
lens ni
Kiongozi amenyamaza. Viongozi wa Nyanza wamenyamaza. Lakini wakati wa kuzika utapata Wajaluo kutoka Kisumu, kutoka sijui wapi, wanaenda kwa hiyo matanga. Lakini ingelikuwa ni wakati wa maandamano, ingekuwa ni maandamano ya Raila, hao Wajaluo wangetoka wote.
ambapo lens ndio inatoanga kamera na
Lakini sasa hii ni huyo Ojwang, hakuna Mjaluo mwenye ametokelezea kwa kuongea. Mimi ni Mluya. Albert Ojwang ni kama mjomba wangu
niliona lens, niliona lens online ati sijui ati 300,000.
kwa ushemeji, mimi hapo sijui. Mimi nataka kuambia Wajaluo, msipokuwa kitu kimoja, msipokuwa tu kitu kimoja, nyinyi mnaenda kutumika na hao viongozi.
Eh, niliona lens ni
Hao viongozi watawatumia, saa ile nyinyi mnaumia, wao wanabaki wanawacheka.
ndio maana wazungu wanafanyaga kuwa kamera kadogo, lakini lens ni mrefu hivi.
Wanabaki wanacheka. Na nyinyi ndio mnaumia. Si mlio anaumia, lakini mimi ndio naongea na ninaendelea kuongea na nitaendelea kuongea. Mimi ukitaka hata mnitumia masubaru zenu, mimi sina shida. Yaani Subaru ilikujia nani? Si ilikujia tu sisi. Sasa mimi naambia Wajaluo ama mashemeji ama wajomba wangu, nataka kuambia hivi, hawa viongozi wenu hawa viongozi hawa ndio wanawapeleka kuzimu. Juu wanatumia jina, usipoheshimu Raila ati wewe uwezi ukafanikiwa. Bwana, uko na ndoto zako kama wewe youth Mjaluo, uko na ndoto zako, uko na future zako. Ukiangalia Albert Ojwang alikuwa bado angali 37, 27 years. Bado alikuwa na malengo pale mbele. Na mimi nimeona hiyo kitu. Nikirudi nataka kuambia viongozi wa Nyanza,